Candidate wetu Sammy Douglas Kamau Waweru atakuwa na over 90%. Na nisema tu hivyo. Mimi ni waliniuliza kusema ati kura ya Ol Kalou hakuna kura moja itaenda kwa UDA. Na hao watu wanavote hiyo UDA hao 1200 ni magunzi wenye walikuwa wanatoa hapa Nairobi. Sawa, asante Speaker. Mimi ndiye Kinyongo Mesheke, the National Youth Leader United Opposition. Mr. Speaker, mimi ndio nilikojea kofia ya UDA. Kesho naenda kukuikunia. Kwa sababu Speaker, wakati nilifanya hivyo nilikuwa kidnapped na mliona. Nikapigwa sasa hivi unaona kichwa yangu Mr. Speaker hata inafura.
Haijagongwa, itagongwa bado.
Mr. Speaker, unaona venye kichwa yangu inatoshana hapa.
Order, order.
Nilifinywa na hao watu Mr. Speaker, hata sasa hii sina simu, simu yenye natumia ni hii.
Hiyo ndio yako sasa.
Kwani si simu hiyo, si ni simu.
Hii ndiyo natumia Speaker.
Hiyo hiyo ya anti
Wala simu yangu.
Na kikumu gani ako na simu ya tatu bwana?
Alafu Mr. Speaker, kwa sababu nilikuwa nimekojolea kofia yao, wakanitoa nguo zote, wakanipiga picha.
Acha kutupima bwana, acha kutupima.
Salama, si ndio?
Shame on you. Speaker, lakini ile kitu nafurahia sana after kunidhulumu hiyo kitu yote, hadi nikatoka Ol Kalou, sasa niko nyumbani kwangu nimejificha.
Wangeukamua.
Alikupea fare.
Sasa hii naona 54% imekuwa counted. UDA after kutumia billions of money kwa constituency ndogo ya Ol Kalou wako na 1200 votes. So by saa 4 candidate wetu Sammy Douglas Kamau Waweru atakuwa na over 90%. Na nisema tu hivyo. Mimi ni waliniuliza kusema ati kura ya Ol Kalou hakuna kura moja itaenda kwa UDA. Na hao watu wanavote hiyo UDA hao 1200 ni magunzi wenye walikuwa wanatoa hapa Nairobi. Kama ingekuwa free and fair, haki ya Mungu jamaa angefikisha 100 votes. Sisi si wajinga. Na niambie watu wa one term ambao pia mimi naongoza kama kijana wenu Kenya mzima, hakuna kura itatoka kwa mlima inaenda kwa William Samoei Ruto kwa presidential elections.
Hiyo kichwa ndio size yake sasa.
Hao watu waje kutubeba ufala na msiogopeshwe. Mimi walikuja na MTX kama 4. Mimi kijana mdogo kutoka Umoja tu, kutoka Kiharu constituency, mkanipea escort ya TX na washukuru sana.
Pole
Sijaipata escort tena.
mpaka Kayole.
Thank you very much. Thank you. Na washukuru sana serikali, mlinipea escort. Next time nataka tena zile boda boda mbili ama zile motorcycles mbili, kwa sababu nilifurahia sana. Kama mlibakisha uhai, hii ndio kitu ya kwanza nimesaidika kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. So watu wasibabaike, by saa 2 ama saa 4 Sammy Douglas Kamau Ngotho, huyo chokora tuliitwa chokora, atakuwa MP wa Ol Kalou. Mr. Speaker, ya mwisho, hii mambo ya huyo judge